Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti hii muhimu. Kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya wabunge wote tuliopo ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri na bajeti aliyotuletea. Kwa kweli imekizi viwango, imegusa sehemu zote na matatizo yote ya Watanzania. Kwa kweli imeweza kugusa kila nyanja. Tunashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia waziri na naibu wake kaka yangu Masauni kwa kazi nzuri na bajeti nzuri waliotuletea. Kwa kweli bajeti imekizi viwango. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuwapongeza kwa swala zima la kuwajali bodaboda. Bodaboda kwa kweli ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Tulikuwa na vijana wetu wanakuwa wavuta bangi, wanajiunga kwenye makundi mbalimbali ambayo sio ya kimaadili. Lakini sasa hivi bodaboda wameweza kujiajiri wenyewe. Shida ilikuwa ni changamoto hizo za barabarani za kukamatwa ovyo ovyo bila mpangilio. Tunashukuru sana serikali imeweza kuwajali, imeweza kuwapunguzia faini kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Lakini serikali isiishie hapo tu, iendelee kuwalinda hawa bodaboda. Maana unaweza kumpunguzia bodaboda kwamba asilipe shilingi 30,000, lakini akaweza kukamatwa mara tano, mara tatu, ikarudi pale pale 30,000. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali ikimkamata bodaboda mara moja, kosa moja, basi kosa hilo liendelee mpaka siku nzima iishe. Sio leo asubuhi unamkamata, mchana unamkamata, jioni unamkamata. Kwa hiyo ile 30,000 itakuwa tena imezidi, imerudi pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia ningeweza kuishauri serikali kwamba hawa bodaboda wangeanzishiwa mafunzo. Bodaboda wengi wanajifunza wenyewe huko mtaani, anajifunza siku tatu, baada ya siku tatu anaingia barabarani. Hajajifunza kokote, hajajua sheria, anaingia barabarani. Nilikuwa naiomba serikali sasa, kwa sababu imewatambua bodaboda na imewapunguzia adhabu, basi iwaandalie tena na mafunzo kwa ajili ya kuzijua sheria za barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze tena serikali kwa kuwakumbuka madiwani. Madiwani kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana huko waliko, lakini naishukuru serikali imeweza kuwakumbuka. Nilikuwa naiomba serikali pamoja na kwamba imewakumbuka kuwalipa posho zao kupitia serikali kuu, nilikuwa naomba pia iwakumbuke kwa kuwaongezea posho, lakini pia kwa kuwakopesha angalau hata usafiri wa kuwafikia wa Tanzania popote pale walipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nipongeze serikali kwa kuwakumbuka watumishi, kuwapandisha madaraja. Hii ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa watumishi wa Tanzania, hasa walimu. Walimu walikuwa muda mrefu hawajaongezewa madaraja, wale waliopandishwa madaraja walikuwa hawajalipwa na wala walikuwa hawapatiwi hata semina zozote za kuongezewa ujuzi. Lakini kwa utaratibu huu wa serikali kuwapandisha madaraja, kwa kweli mmefuta kilio cha Watanzania, mmeongezea tija walimu, watakwenda kufanya kazi vizuri na watumishi wote kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini nipongeze pia serikali kwa kutenga bajeti ya maji. Kwa kweli bajeti hii imekwenda kukizi matatizo ya wananchi. Kwa sababu ukimkumbuka mama, ukimkumbuka mama kumtoa ndoo kichwani, basi mnakuwa umelikumbuka taifa lote kwa ujumla, kwa sababu hakuna kama mama. Mama, sisi wanawake tulikuwa tunapata tabu sana wakati wa kutafuta maji, tulikuwa tunakwenda mwendo mrefu sana, ndoa zetu zilikuwa ziko hatarini Ndoa zetu zilikuwa zinavunjika, lakini bajeti hii inakwenda kutibu ugonjwa huu. Tunashukuru sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizi sasa niingie kwenye hoja zangu za msingi. Mkoa wangu wa Rukwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli nilihudhuria semina moja ya takwimu. Mkoa wa Rukwa uliongelewa kwamba ndio wa kwanza kwa umaskini. Nilijiuliza kwamba mkoa wa Rukwa unakuwaje maskini wakati sisi mkoa wa Rukwa tunaweza kulisha takribani asilimia tunaweza kulisha hata Tanzania nzima kwa kilimo tunacholima Wanarukwa, lakini inakuwaje tunaambiwa sisi ndio wa kwanza kwa umaskini? Nikajiuliza kwamba ni kwa nini, lakini nilipopata jibu ni kwamba kwa sababu ya miundombinu hafifu, barabara zetu hazijakaa vizuri, hasa barabara inayotoka mkoa wa Songwe Tunduma kuelekea Sumbawanga mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ile imejengwa kwa kiwango cha lami vizuri kabisa, lakini tatizo la barabara ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matuta. Barabara ile ina kilomita 300, lakini matuta, Mheshimiwa Mwenyekiti, makubwa sana. Matuta ni takribani 270. Matuta hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, yametuletea matatizo makubwa sana, hasa kwa wanaume wengi wanaoendesha magari mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipita mara tatu ile barabara, kiuno chako kinakuwa kinakosa ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwapima wanaume wanaoendesha magari mkoa wa Rukwa, na hasa wale wanaosafiri mwendo mrefu, mabasi na magari madogo, ukiwapima viuno, Mheshimiwa Mwenyekiti, havina ushirikiano kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana serikali katika bajeti hii angalau itupunguzie yale matuta. Matuta ni makubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata sisi wanawake tunaposafiri, ukiwa mjamzito, ujauzito hauwezi kufika Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaharibika ndani ya gari. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ipunguzwe matuta yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, matuta yamekuwa ni makubwa sana, yamezidi hata kilomita za barabara. Kilomita ni 300, matuta 270, na matuta ni makubwa sana. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumzia kwamba mkoa wa Rukwa wanasema ni maskini, lakini sisi tuna bandari. Bandari ziko tatu. Tuna maziwa matatu Mheshimiwa, tuna maziwa mawili Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna ziwa Tanganyika kuna ziwa Tanganyika alafu na ziwa Rukwa. Ziwa Tanganyika tuna bandari tatu. Bandari hizo Mheshimiwa Mwenyekiti hazijaanza kufanya kazi mpaka sasa. Tulikuwa naiomba katika bajeti hii bandari zile zikifunguliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapata usafiri wa kuvuka kwenda nchi za nje kama Kongo, Zambia. Tutasafirisha mazao yetu ambayo yanakosa soko. Kwa mfano mahindi pale Kongo, mahindi wanahitaji sana, lakini tukiwa na bandari inafanya kazi, basi tutaweza kupata soko ambalo linaweza kukidhi mahitaji ya Wanarukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine ni uwanja wa ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja wa ndege wa mkoa wa Rukwa umezungumzia muda mrefu, lakini nilikuwa naomba serikali kwenye bajeti hii basi angalau ikumbuke mikoa hii ambayo inaitwa maskini, ikumbuke kwa kujenga miundombinu kama uwanja wa ndege, kufungua hizo barabara. Nadhani na sisi tutawafikia wenzetu ambao wamefikiwa kiwango cha juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana. Naunga mkono hoja.